Vita vikianza kukolea sasa. Wilson Oruma akiwa kama jeshi la Israel kutoka upande wa Israel, Yanga akitokea upande wa Iran na Marekani akitokea upande wa Simba. Mashambulizi yashaanza sasa, madhara atayapata nani? Hapo ndipo kituko kinaanzia sasa. Lakini Ally Kamwe kawataja pia waandishi wa habari au wachambuzi watatu. Sasa kama kuna mchambuzi naye atakuwa na jinsi naye yumo mundani, lakini kubwa zaidi Ally Kamwe ameshatangaza vita, kwa maana kwamba tayari wanasheria wa Yanga wamekaa. Bwana, vita ya Irani na Israel wengi mnafahamu jinsi ambavyo ilisambaa kwenda kuleta madhara maeneo mengine, lakini vita vya Irani na Israel haikuishia tu kwa hao wawili kupigana. Vita ya Iran na Israel mpaka Marekani wakaingilia kati, yaani sio vita ndogo, lakini imeleta madhara makubwa dunia nzima. Maji, mafuta yamepanda, kwa sababu mafuta yanategemea maji na mazingira yote yameenda kuathirika. Mafuta yamepanda na maisha, gharama ya maisha pia yamepanda. Sasa mimi sipo hapa kuizungumzia Irani, sipo hapa kuizungumzia Israeli, sipo hapa kuizungumzia Marekani na madhara mengine ambayo yametokea, ila nimejaribu tu kufananisha matukio haya ambayo yanakuwa yanaendana na tukio hili ambalo linahusu tukio la Wilson Oruma na Young Africans. Wengi mtakuwa mmefuatilia kile ambacho Wilson Oruma alikizungumza kwenye kipindi cha namba 10 ambacho kinarushwa kwenye TV, TVE. Mimi binafsi sioni kama kuna shida yoyote, mimi binafsi, lakini kwa upande wa Yanga wameenda kutafsiri kwa ukubwa ule ambao unatisha zaidi. Pengine kuna mengine, kwa sababu nimemsikia Ally Kamwe akizungumza kwamba wamepata video nzima. Sasa inawezekana mengine ambayo mimi siyajui huko, sitaki niyazungumzie sana, lakini kwa yale ambayo yamepita yameonekana. Tena inaonekana walikuwa wanaongelea ni mada tofauti ya betting na vitu vingine, ikaguswa mfano wa mechi ya Yanga na Mbeya City, vitu vingi hivyo. Lakini kauli ambayo pengine inaonekana imeuzi sana Yanga ni kuhusiana na Wilson Oruma kusema ana mambo mengi sana. Sasa mambo mengi hayo wao ambao wana mind ni mambo gani? Mbona kama ni kama watu wamekuwa tayari kivita vita na vitu kama hivi. Sasa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kiingia kwenye mitandao ya kijamii utasikia ni mashabiki wa Yanga ambao wanarusha vijembe kwa Wilson Oruma na vita kubwa imekuwa ni kubwa sana. Lakini mambo yote haya yalianzia kwenye posti ambayo aliposti Ally Kamwe, akizungumzia kuhusiana na mawakala wanatumika na wachambuzi kuiondoa au kuipunguzia thamani brand ya Yanga. Sasa mengi ameenda hapo, wakosoaji, watu wa mitazamo tofauti, ikatoka na vitu vingine kama hivyo. Sasa vita imeendelea kukolea. Vita sasa imehama kama ambavyo nimesema mfano wa vita Irani na Israel. Sasa hiyo vita imeenda mpaka Marekani. Sasa Israel ni nani? Vita vya Israel, tumchukulie Irani, Irani ndo Yanga, au sio? Israel ndo mzee wa Jambia. Alafu tuchukulie Marekani, ndo wale wanaitwa Marekani, au sio? Marekani sasa ndo tunaita Simba, ambapo Ahmed Ally kaingia humo sasa. Sasa mara baada ya mvurugano ambao umetokea hapa na kule na kule, mvutano hapa na pale, na huyu kasema hiki kasema hiki, kitu ambacho kimeibuka sasa hivi ni upande wa Simba ambao nao waliingia kwenye vita. Unajua vita inamuhusu Wilson Oruma na Yanga, lakini ikihusishwa Mbeya City. Mbeya City hawajazungumza chochote, wako kimya, ni kama wao hawahusiki kabisa kwenye hili swala, na hatujasikia popote. Inawezekana nao wanaziona story kwenye mitandao, huenda wakawa upande wa Oruma au wakawa upande wa Yanga, hatujui. Lakini Simba wameingia moja kwa moja, wameingia moja kwa moja kwa nani? Wameingia moja kwa moja kumsapoti Israel ambaye ni Wilson Oruma. Sasa Israel nimesema ndo kama Wilson Oruma, Irani nimesema ni kama Yanga, au sio? Na Marekani ni kama Simba.
Sasa kwa kupitia msemaji wa Simba, kwa maana mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally, yeye kaibuka kwenye huu mpambano au mchuano, akaingia na msemo wa mwishoni kabisa ambao ameusema, ambao sasa unahusanisha na nilichokuzungumza. Anasema vita isibebe silaha nyingi, beba silaha muhimu. Huu ni mstari wa mwisho kabla sijakusomea vitu ambavyo vimeandikwa huku juu. Anasema vita zibebe silaha nyingi, vita usibebe silaha nyingi, beba silaha muhimu. Huu ni mstari wa mwisho kutoka kwenye maandishi marefu ambao sio marefu sana lakini ni marefu ambayo Ahmed Ally kashaandika. Wacha tuyasome ya maandishi ambayo Ahmed Ally kayasoma. Vita vikianza kukolea sasa. Wilson Oruma akiwa kama jeshi la Israel kutoka upande wa Israel, Yanga akitokea upande wa Iran na Marekani akitokea upande wa Simba. Mashambulizi yashaanza sasa. Madhara atayapata nani? Hapo ndipo kituko kinaanzia sasa. Huenda madhara wakaja kuwapata hata watu ambao hawakuhusika kwenye vita, wakaanza kulalamika mfumuko wa bei na vitu kama hivyo. Sasa story inaanzia hapa. Ahmed Ally naanza kusoma andiko la Ahmed Ally na nukuu kama lilivyoandikwa. Nyie leo mnalialia na kuchafuliwa na wachambuzi kweli? Anasema karma is bitch. Hii sijaielewa karma is bitch maana yake nini, lakini mtaelewa wenyewe huko. Anaendelea kusema nyie ndiyo vinara wa kulipa wachambuzi waidhalilishe Simba. Yupo mtoto mmoja mlimlipa amgombanishe Mpanzu na timu yake, mkamwaminisha huyo mtoto kuwa mtamsajili Mpanzu na hivyo yeye aongee anavyoweza. Akadiriki kusema Mpanzu ana mapenzi na timu yenu na anacheza chini ya kiwango ili tumwache aje kwenu. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Anaendelea kwa kusema yupo shabiki wa Simba mnamlipa na mnamlipia usafiri kila na mnapoenda, wakati mwingine hadi usafiri wa ndege, ili tu aende kuitukana Simba. Mpaka mashabiki wenu wa kweli wanalalamika matunzo anayopewa huyo bwana. Sasa hivi wapo waandishi wawili wa redio mnasafiri nao kila mnapoenda ili tu waichafue Simba. Kimewalamba. Sasa mnahangaika na wanasheria. Sasa tunarudisha sasa ile neno ambalo nilisema mara kwanza, neno la mwisho linasema vita isibebe silaha nyingi, ibebe silaha muhimu. Hayo ndo maneno ya Ahmed Ally. Wanamuita semaji. Na huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna shabiki mmoja wa Yanga anaitwa Kevo, naye kwenye comment za Ahmed Ally akatia neno bwana. Ndio maana kwambia hii silaha, hivi vita vinawezekana vinasambaa sasa dunia nzima, kama vita vya Irani, Israel na Marekani nao wakiwa wameingia. Sasa wanaoweza kuingia ni wale ambao wanaenda kuathirika na vita. Wanaita waathirika wa vita. Waathirika wa vita ni wepi? Kuna mashabiki hapo, kuna wachambuzi hapo ambao pengine nakosoa wataonekana wabaya, vyote hivyo vinaweza katokea. Sasa Kevo kupitia akaunti yake ya Kevo official Kevo akaenda kukomenti kwenye posti ya Ahmed Ally, anasemaje? Mbona usemi na shabiki huyo akashinda kesi mliomfungulia polisi? Ndio maana nasema ile kauli ya Ahmed Ally ya vita isiangalie silaha nyingi, angalie silaha muhimu. Hii sasa ndo silaha muhimu zianza kutokeza sasa, kutokana na mapambano jinsi yanavyokwenda mpaka sasa. Yaani swala ambalo limeibuka limeanza kuibuka sasa na mambo mengine zaidi ambayo hayakuwepo. Sasa wameanza kuguswa mpaka watu ambao kwenye hii kesi au kwenye haya huu mvutano hawakuwepo. Lakini kubwa zaidi, Ally Kamwe ameshatangaza vita, kwa maana kwamba tayari Wanasheria wa Yanga wamekaa wamepata klipu nzima ya video, wamefuatilia kilichozungumzwa sehemu ambapo Yanga imechafuliwa, wameshachukua details zao. Maana yake ni kwamba muda wowote unaweza kasikia mtu kapelekwa mahakamani. Hicho ndo kitu ambacho tunakisubiri kwa sasa, nini ambacho Yanga ataenda kukifanya. Lakini kwenye silaha muhimu hizo hizo, Wilson Oruma sio kwamba hataweza kuwa na wanasheria, naye tutakuja kusikia kwa upande wake. Lakini Ally Kamwe kawataja pia waandishi wa habari au wachambuzi watatu. Sasa kama kuna mchambuzi naye atakuwa na jinsi naye yumo humu ndani, basi inawezekana naye akajumuishwa humu. Kama kuna jambo ambalo pia Yanga wameling'amua kwamba linahusiana na kuchafua brandi yao au wana nguvu kisheria ya kuwashtaki hao watu. Sasa vita haichagui pa kudondokea. Wanasema ukianza kurusha mawe unaweza ukamgusa hata ndugu yako. Hebu tuendelee, tusubiri nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini story sasa hivi imekuwa ya moto sana mtandaoni, ni kuhusiana na vita hiyo ambayo inahusiana pande mbili zikiongezeka pande tatu, lakini inaenda kwenye madhara ya watu wengi sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Tuendelee kusubiria hii vita, mwisho wake itaishia wapi? Je, yule ambaye anaonekana akakosea alikosea kweli au ni kutishiana tu? Lakini kama akakosea, ni namna gani kakosea? Mi binafsi nimesikia yale ambayo Wilson Oruma aliyazungumza, yale ambayo nimeyasikia kwenye clip ile. Kwenye clip niliyosikia sijaona kama kuna chochote ambacho mtu anaweza kwenda kushtakiwa kisheria kwamba amefanyiwa hivi, amechafua brandi, labda kuitaja. Lakini inawezekana wataalamu wakawa na hoja pia kuhusiana na hicho kitu ambacho wao wanakifikiria. Tusubiri sasa, huenda kikatufundisha vitu vingi huko mbele, kwa sababu kila kitu kinachoonekana mbele yako wakati mwingine inakuwa ni darasa, au inaweza kawa ni maonyo, au ikawa ni picha halisi ya mazingira halisi uliopo. Vyote hivyo vinaweza katokea. Lugano Israel ndio jina langu. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Kumeanza kuchangamka. Mpaka wakati mwingine.